Kama umeitazama vizuri sana tamthilia ya Big Boss episode hii hapa ama sehemu hii hapa, ninaamini imekugusa sana. Yaani kiufupi mimi mwenyewe imenigusa vilivyo. Yaani maisha ambayo Clamvevo anayaishi humu ndani, kiukweli nafikiri atakwenda kutujuza wengi yale ambayo yamejificha kwenye chama cha Freemason. Sasa wengi tumeona the way ambavyo Clamvevo hatamani kabisa yale masharti ambayo alipewa ya kulala na mama yake. Hivi kweli ungekuwa ni Clamvevo wewe ungechukua hatua gani? Na tunafahamu kwamba hapo Clamvevo asipofanya hicho kitendo, yani kitu kitakachomtokea ni kitu kibaya sana, utamtokea umauti. Sasa assume wewe hapo ungekuwa Clamvevo, ungechukua hatua gani? Yani kiufupi umeomba kubadilishiwa masharti kutokana na kwamba unafikiri masharti yako ni magumu. Umepewa sharti la kulala na mama yako. Wewe ungekuwa ni Clamvevo ungechukua maamuzi gani? Mimi ningekuwa ni Clamvevo, ni bora nijiue bana, yani bora nife kuliko niweze kutembea na mama yangu mzazi. Hiki ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu hapendi, japokuwa hata kama nitakuwa nimejiunga na chama cha kishetani, sidhani kama hii itakuwa ni sahihi. Sasa na ndio maana nikakwambia kwamba sehemu hii hapa itakuwa imekugusa zaidi, lakini kitu ambacho nahisi wengi mmeweza kushangazwa sana na wengi mmeweza kuumizwa, ukiona macho ya Clamvevo, ukiyatazama macho ya Clamvevo utagundua kabisa kwamba amedhamiria kufanya kile kitendo, yani amedhamiria kufanya kile kitendo cha kishetani cha kulala na mama yake, japokuwa ukiangalia macho yake ni kwamba hataki kufanya hicho kitendo. Sasa unafikiri Clamvevo atafanya hicho kitendo? Mimi simshauri kabisa Clamvevo aweze kulala na mama yake. Je, wewe unamshauri nini Clamvevo hapo alipo? Na wewe ungekuwa ni Clamvevo ungechukua hatua gani? Kama tulivyoweza kuona moja kwa moja tayari Clamvevo amemuonyesha taswira yake halisi mama yake. Unafikiri kwamba hii ni ndoto? Mimi nafikiri kwamba Clamvevo huenda anaota amemtokea mama yake na kumwambia kwamba wanataka wafanye hicho kitendo ili aweze kupona, kutokana na kwamba anavyodai yeye anasema kwamba hataki kufa. Sasa mimi simshauri afanye hicho kitu, na ninahisi kwamba hiyo itakuwa ni ndoto. Maybe Clamvevo anaota hapo alipo, na ndio maana anaongea bila kusitasita kabisa, kuonekana kwamba amedhamiria kufanya hicho kitendo. Sasa nikwambie tu kwamba subscribe, lakini nikurudishe nyuma kabisa. Yani hii scene ama sehemu hii ni moja kati ya sehemu ambayo iliwagusa watu wengi sana, na ninaamini watu wengi mliweza kuumia vilivyo, kutokana na kwamba ukimwangalia Clamvevo the way ambavyo alikuwa akilalamikiwa na mama yake, inaonyesha kabisa mama huyu ana makosa makubwa sana, kutokana na kwamba unajua mama hajui tabu ambazo mtoto wake anazipitia. Anaamini kwamba yeye ndiye anayepitia changamoto nyingi bila kujua kwamba mtoto wake anapitia hustling nyingi sana. Sasa nataka nikwambie kitu ambacho kilikuwa kimejificha humu ndani na ni siri ambayo watu wengi hawajaitambua kabisa. Sasa mimi nimeweza kuigundua na ninaomba nikuchambulie hiki kitu hapa. The way ambavyo huyu mama anamlalamikia Clamvevo, nimepata kugundua kitu fulani. Unajua watu wengi huwa wanajiunga kwenye vyama tofauti tofauti, hususan vyama vya kifrimason ili kuweza kupata mali na kufurahisha wapendwa wao. Sasa unajua ni kwa nini wanafanya hivyo? Hebu fikiria, mama yako kila siku analia njaa na wewe umeenda mjini kwa ajili ya kutafuta. Sasa kila unachokifanya hakitiki na mama yako ana shida. Sasa umekuja kuambiwa na mtu baki kwamba kuna njia rahisi ya kuweza kufanya ukapata pesa za kutosha na ukamsaidia mama yako. Sasa wakati huo haujui ni masharti gani unakwenda kukutana nayo huko. Sasa hicho ni kitu ambacho Clamvevo kiliweza kumkuta na ni kitu ambacho ninaona kabisa Clamvevo sio kwamba alidhamiria na hajafanya makosa. Wakati mwingine vijana tunachukua maamuzi magumu kutokana na kwamba tunalazimika kufanya hivyo, na hiyo sio sababu nyingine, ni kwamba wazazi wetu pia wanachangia kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kwamba wanalia shida, na sisi kama watoto hatuwezi kuvumilia kuona wazazi wetu wanapata tabu, na ndio maana tunajikita katika vyama ambavyo sio salama kwa upande wetu bila ya kujua kwamba kuna masharti magumu. Sasa hiki ndio kitu ambacho Clamvevo anakipitia. Yani kiufupi ni kwamba aliingia kule ili aweze kuisaidia familia yake. Sasa mama yake hajui kwamba Clamvevo alifanya hivyo kwa ajili ya upendo wake. Sasa hiki ni kitu ambacho hakutakiwa kumlaumu kabisa. Na ukitazama katika sehemu hii Clamvevo alionekana kukasirika sana, na hii ni kutokana na kwamba Clamvevo tunafahamu anapitia changamoto nyingi. Hivi unafahamu ni kwamba ni bora uwe na maisha magumu lakini unalala sehemu salama. Sasa unafahamu Clamvevo kabisa analala kwenye jeneza. Hivi wewe kuweza?
halafu wewe unalala kwenye godoro. Haijalishi kwamba una maisha magumu kiasi gani, mimi nalala makaburini, mimi nalala kwenye jeneza. Unafikiri ni nani ambaye anapitia maisha magumu? Kwa hiyo hapo Clamvevo nimeweza kumpongeza sana kutokana na kwamba ametoa yale ya moyoni, lakini kidogo tu atoe siri kuhusiana na kwamba analala sehemu ambayo sio sahihi. Lakini mimi ninafikiri kwamba ungekuwa ni Clamvevo ungefanya nini? Mimi ningekuwa Clamvevo moja kwa moja ningemwambia mama, nikamweleza ukweli ili aache lawama. Nimwambie kabisa kwamba mimi bwana niko kwenye chama hiki hapa, ninatumikia mashetani, ili aache kunilaumu kutokana na kwamba mimi ninafikiri hapa Clamvevo atakwenda kuteseka sana hapo baadaye. Kwa hiyo ni vema kabisa akamweka mama yake wazi, lakini najua itamletea madhara ama itamletea athari huko kwingine, yani kwenye chama, na hisi watamletea madhara makubwa sana. Sasa niambie, ungekuwa wewe ni Clamvevo ungechukua hatua gani? Lakini pia sini hii hapa ama sehemu hii hapa imeweza kuwahuzunisha wengi na imewashangaza wengi sana. Yani ukimuona mtu anatembelea gari nzuri, anafanya mambo mazuri, anaishi maisha mazuri, lakini hujui tu ni kitu gani kimejificha. Sasa hiki ni kitu ambacho vijana tunatakiwa kuwa makini. Sio unaona kijana mwenzako anatembelea ndinga nzuri Range Rover, unaanza kutamani hayo maisha, mwisho wa siku ndio yatakukuta kama yaliyomkuta Clamvevo. Ana maisha mazuri sana na nyumba nzuri na gari nzuri, lakini tazama mahala ambapo Clamvevo analala. Sasa hii ni sehemu ambayo pia imeniumiza sana na ninaamini imewagusa wengi, na hiki kitu pia mama angekifahamu, naamini kwamba asingemlaumu mtoto wake, kwa sababu yote anayapitia haya Clamvevo ni kwa sababu alitaka kumsaidia mama yake, lakini hakufahamu kabisa kwamba yatakuja kutokea haya hapa ambayo yanatokea. Masharti magumu aliyopewa yamempelekea yeye kuweza kuishi maisha yasiyo na furaha, kutokana na kwamba alitamani mama yake aweze kuachana na maisha ya kufanya vibarua, aishi maisha mazuri. Sasa atafanya nini? Masharti ndo kama hayo hapo, na ndio maana wanakwambia kwamba siku zote hata kwenye manani hayo mavibango ya nafasi za ajira utakuta wamekwambia kuna kazi nzuri sana, kazi ya kufanya uuzaji, lakini ukienda kule unaambiwa ni umachinga, unatembeza bidhaa. Sasa hiki ndio kitu ambacho kilimtokea Clamvevo. Tazama the way ambavyo Clamvevo anapata kutoa huduma kwa watu wengine, yani yuko radhi kabisa, lakini sio yeye, ni masharti hayo. Yani atatoa hela kwa watu wengine, atawasaidia maskini wengine, lakini sio mama yake. Sasa kuna haja gani ya kuwa Freemason? Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa kukifahamu na ni kitu ambacho pia wengi tunatakiwa tujifunze sana. Yani tusimuone mtu anafurahia maisha yake, ana maisha mazuri, nyumba nzuri, gari nzuri, hujui ni kitu gani kimejificha. Sasa hapa mama yake ni lazima moja kwa moja tamlaumu mwanaye kutokana na kwamba anatoa msaada kwa watu wengine, lakini kwake yeye hatoi msaada. Na pia anatakiwa ajiulize, kwa sababu mwanaye wa kumzaa ametoka naye mbali sana, hawezi kumfanyia haya. Kwa hiyo kwa mama mwenye akili nzuri ama anayejitambua, lazima atagundua kwamba mtoto wake anapitia changamoto gani, anapitia shida gani. Tuachane na hapo kwa Clamvevo, tuje kwa Manani, kwa Matula. Huyu mwamba hapa bwana, aisee, sijui nisameje. Nafikiri watu wengine kuna mambo ambayo hamjayagundua, kuna kitu ambacho hamjakigundua kumuhusu huyu bwana mdogo Matula. Huyu dogo yeye kidogo masharti yake ni tofauti na Clamvevo. Yeye anahudumia familia yake vizuri kabisa na kila kitu anamfanyia baba yake kabisa kabisa, lakini kitu kimoja, huyu mwamba nafsi yake iliuzwa peponi. Yani kiufupi pia huyu jamaa sio riziki. Tazama hata ishara zake utagundua kwamba huyu mwamba ni shoga. Sitaki kusema sana, lakini utakuwa umegundua. Sasa baba yake hawezi kulijua hili kutokana na kwamba huyu ni mtu wa kijijini. Tazama nasikiliza maneno yake aliyosema. Kuna the way ambavyo alikuwa akimuita baba yake, anasema dad. Sasa kuna namna ambavyo dadi inatamkwa na mwanaume na kuna namna ambavyo dadi inatamkwa na mwanamke. The way ambavyo sauti yake ile sound inaonekana kabisa ameitamka kama mwanamke. Hii inamaanisha kwamba huyu jamaa shughuli yake ndio hiyo hapo, na ndio maana masharti yake kidogo ni tofauti na Clamvevo. Huyu mwamba yeye ni kwamba anatumika mwili wake, anatumika kwa wanaume wenzake. Sasa kitu ambacho wamekiplani ni kuweza kumuozesha. Sasa hatujui huyo mwanamke wake atafanyaje akagundua kwamba huyu jamaa anafanya kazi ya kuuza mwili wake ama anatumika na wanaume ili kuweza kujiingizia hizo mali zake. Sasa tazama jinsi vijana ambavyo wanashoboka hapa, na hii hapa ikakufunze. Tazama the way ambavyo huyu mwamba amemuona mchizi na akamshobokea, anahitaji kuwa kama yeye. Sasa Vitu vingine tuwe tunafikiria bwana, tusikurupuke tu. Wanasema think before act. Usimuone mwenzako anatembelea gari nzuri na maisha mazuri ukayatamani hayo maisha. Pambana kwa njia zako mwenyewe. Sasa angalia kitu ambacho pia naamini watu wengi wameweza kugundua mambo mengi sana ambayo yalikuwa yamejificha na yalikuwa yamezewa kidogo sana. Sasa ngoja nikusanue. Hivi unafikiri kwamba ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Kwa sababu huyu binti ambaye anatakiwa kuolewa na Matula anafurahia sana haya maisha, yaani anaona ni ndoto kubwa sana imekwenda kutimizwa, kutokana na kwamba anatamani maisha ya kitajiri. Sasa hajui ni kitu gani anakwenda kuparamia. Sasa sijui, na wote tutashuhudia kama nilivyokuambia, episode zinazofuata zitakuacha mdomo wazi hakika, kwa sababu hii hapa ni Amaa Films, na usisahau kusubscribe, lakini dondosha comment huko chini, hiki kitu umekionaje?